Zanzibar ni tulivu, ndio maana tamasha la kimataifa la muziki la Sauti za Busara limefanyika bila hofu yoyote. Tamasha hilo kwa mwaka huu limefanyika kwa siku mbili, tofauti na miaka iliyopita, sababu kubwa ikiwa ni kuburudika, kuelimika kupitia muziki, lakini pia kuchukua tahadhari zote kukabiliana na ugonjwa wa Corona virus. Wengi wa wahudhuriaji waliofika katika tamasha hilo, huku baadhi yao wakiwa wamevalia barakoa. Taratibu zote za tahadhari ambapo vitakasa mikono, sanitizer na maji yenye dawa viliwekwa na vimesimamiwa kikamilifu kwa kuhakikisha kila anayeingia ukumbini kusherehekea tamasha hilo linalojumuisha wasanii kutoka mataifa mbalimbali alinawa ama kupaka mikono yake vitakasa mikono. Tamasha la mwaka 2020 lilihudhuriwa na zaidi ya watu 29,000 kutoka mataifa mbalimbali, na tamasha la 18 lilitarajiwa kuwa na wahudhuriaji wachache kutokana na hofu ya janga la Corona, lakini wengi wamejitokeza katika tamasha hilo bila hofu yoyote, huku tahadhari za kiusalama zikichukuliwa vyema kwa kukagua kila mtu na mzigo alioingia katika tamasha hilo. Vikundi na wanamuziki 11 kutoka Tanzania bara na visiwani Zanzibar walitumbuiza na wanamuziki kutoka nchi ya Algeria, Lesotho pamoja na Uganda pia waliburudisha katika jukwaa la tamasha hilo. Tamasha hilo pia limetoa fursa kwa wafanyabiashara mbalimbali kutokana na ujio wa watalii kutoka mataifa mbalimbali waliofika katika tamasha hilo. Lakini wapo waliouliza, mbona tamasha limefanyika siku chache? Kilichopelekea tamasha hilo kupunguza siku ni taratibu za kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya Corona. Na hii ndiyo Zanzibar iliyofanyika tamasha kubwa kabisa la Sauti za Busara. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea visiwani Zanzibar, na hii ni Daily News Digital.